Nenda kwa huyo uliyemkubali kwa amani uliyoisikia kutoka ndani. Ndani ya amani, ukiwa umekubalika, mkiwa mmeoana, amani ya kwako na amani ya mwenzako zikikaa pamoja, amani inavuta kila kitu. Amani inaleta mafanikio, amani inaleta kuinuliwa, amani inaleta kufunguliwa, amani inaleta mafanikio. Mahali popote amani ilipovurugika, mtahangaika sana kutoka mahali pale. Sijui kwa nini nimeanza na hii kitu. Kama unafanya huduma sehemu huna amani, haitakuwa huduma ya kiwango. Kama unaabudu kanisa sehemu huna amani, hautakuwa na maisha yako na baraka zako zitasuasua sana kukufikia. Tafuta amani duniani. Kama umeokoka, unampenda Kristo, ishi na watu kwa amani, ishi na Mungu wako kwa amani. Ukipoteza amani, mafanikio unayoyataka na kuyaona hayaji kirahisi. Unaolewa, kabla ya kuangalia amani, Mungu anakuambia nini kwenda kwa mwanaume, kwenda kwa mume huyo? Kabla ya kuangalia Mungu anakuambia nini kwenda kwa mke huyo unayomhitaji. Amani ikiwepo sehemu, amani ikiwepo sehemu, kila kitu kitakaa sawa. Amani ikiingia kwenye mtu aliyekuwa na afya dhoofu, akapokea amani ya Kristo ikaingia ndani yake, ugonjwa mwenyewe uliyeko na utesa utaondoka wenyewe. Mungu anakaa mahali pa amani. Mungu hakai mahali pa machafuko. Roho Mtakatifu anakaa mahali pa amani. Roho Mtakatifu hakai mahali pa machafuko. Kwa hiyo unapopiga vyombo, mpigaji wa vyombo, unapoimba, mwimbaji praise, unapohubiri, mwinjilisti, hubiri maisha yako yametawaliwa na amani.